Kwa mchezo mgumu, lakini kubwa tunashukuru kwamba tumemaliza mchezo ule. Zetu sasa hivi ni mchezo wa nyumbani.
Na namna ambavyo mmeweza kuvunjika moyo baada ya kuweza kupoteza alama tatu leo.
Hatujawahi kuvunjika moyo hata siku moja, na tumepoteza. Hii kupoteza ni kujipanga katika mchezo wetu wa nyumbani. Lakini sasa hivi mazoezi yetu kubwa tunazielekeza katika mchezo wetu wa nyumbani.
Pengine labda kocha pamoja na benchi la ufundi wameweza kujaribu kukaa na ninyi kwa muda mchache kuweza kuandaa kisaikolojia kuelekea katika mechi ambayo inafuata.
Kikubwa kama walimu kuna vitu ambavyo wao katika ule mchezo wameviona. Nafikiri tutaelekea katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunavirekebisha na tuweze kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Kapteni, hongera sana kwa kufunga goli.
Asante.
Bwana, watu wengi wamezungumza sana ile goli, goli ilikuwa zuri sana. Kwa kweli ilikuwa moment gani, yani ilikuwaje mpaka unaenda kufunga ile goli?
Goli zuri na nafikiri kubwa ni kuhakikisha kwamba focus katika mchezo unaofuata. Mengine
Mchezo mlianza vizuri kwa kuongoza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mambo yakawa tofauti kwenye dakika 2 tu, 3 mpaka 5, lakini ilikuwa dakika za mwanzo zilikuwa changamoto ni nini kwenye goli.
Yani zilikuwa ni dakika ngumu sana. Ukiangalia tumepoteza katika dakika 5 tu, na mechi ndio imeweza kuisha pale, na ukiangalia magoli yetu tumeweza kujifunga. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunarudi katika uwanja wa mazoezi na walimu wetu na kuhakikisha kwamba yale makosa ambayo tumeyafanya katika dakika zile chache hayawezi kujirudia na tunaweza kufanya vizuri katika mchezo ambao unafuata nyumbani.
Kama mwalimu
Mfumo haujatuathiri. Kikubwa tumefuata yale maelekezo ambayo walimu wametuelekeza na naamini tuliyafanya vizuri, japokuwa tumemiss kidogo ambazo zilifanya tuweze kufunga goli.
Pengine labda hali ya hewa, mazingira na ugeni pia unaweza kuwa ni moja ya sababu ya nyinyi kuweza kupoteza mchezo.
Sio sababu, japokuwa hali ya hewa kidogo ilikuwa ya ubaridi, lakini tumeshacheza katika mazingira kama yale. Kubwa tu mimi naamini tulicheza vizuri, japokuwa tuliweza kupoteza ule mchezo, lakini kama walimu nafikiri wameweza kuona makosa ambayo yamefanyika na naamini tutafanya kazi kufanya vizuri katika mchezo.
Kapteni, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba
Ya kikubwa sasa tumerejea nyumbani na naamini tutajitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba kuja kutusupport na tutafanya vizuri.
Pengine mnakwenda kukutana na timu ya pengine nyinyi mnaweza kuongeza ugumu katika mchezo mwingine kuliko mtu ambaye hana
Ya kikubwa ni mpaka yupo katika group stage, naamini ni timu nzuri. Kwa kupoteza katika michezo yake iliyopita haimaanishi kwamba sio timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa tunahakikisha kwamba na sisi tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu.
Wewe kama kiongozi wa wachezaji pia wachezaji kwenye nje kabisa unazungumza nini?
Kikubwa kwamba tuna mazungumzo yetu ni kwamba mchezo ambao umepita umepita. Sasa hivi tunarejea nyumbani, sisi tutakuwa katika uwanja wetu wa nyumbani kuhakikisha kwamba lazima sisi uwanja wa nyumbani tuweze kutumia vizuri, tuweze kuvuna alama tatu.
Mashabiki wana imani kubwa na wewe kwa sababu wewe wakati wa kupata zungumza nao kuhusiana na nini tarehe 15 kutana na Yanga
Ya kikubwa tarehe 15 tuna mechi muhimu sana, mechi ambayo itatuweka katika nafasi nzuri na naamini watajitokeza kwa wingi, na hiyo imekuwa ni kawaida ya wanasimba na wapenda michezo wote kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue fursa hii